Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky wameyasifu matokeo ya mkutano wa pamoja uliofanyika jana Jumatatu mjini Washington wa kutafuta suluhu ya vita vya Ukraine. Mkutano huo kwenye ikulu ya Marekani, White House, ulifanyika kwa saa kadhaa na umetajwa na wachambuzi wa siasa kuwa ni moja ya juhudi kubwa kabisa za kidiplomasia kuelekea kuvimaliza vita vya Ukraine. Rais Vladimir Zelensky alikutana kwanza na Rais Donald Trump kwa mazungumzo yao wawili kabla ya baadaye kujiunga na viongozi wengine wa Ulaya waliosafiri kwenda Washington kumuunga mkono Zelensky ambaye taifa lake liko vitani. Baada ya mazungumzo ya saa kadhaa, Zelensky alisema ameridhishwa na kilichoafikiwa, ikiwa ni pamoja na ahadi za kuwepo kwa hakikisho la ulinzi kwa Ukraine kutoka kwa washirika wake wa Ulaya na Marekani pale mkataba wa amani utakapoafikiwa kati ya nchi hiyo na Urusi. Hilo lilikuwa ndio suala muhimu zaidi kwa kiongozi huyo wa Ukraine ambaye nchi yake ilivamiwa kijeshi na Urusi miaka 3 iliyopita. Ingawa bado haijajulikana namna gani washirika wa Magharibi watakavyojipanga kutoa misaada ya ulinzi kwa Ukraine, Zelensky amesema kwamba amefarijika kuungwa mkono na ameshukuru juhudi zinazoongozwa na Trump katika kuvimaliza vita. Kwa upande wake, Trump amesema anatumai vita vya Ukraine na Urusi vitamalizika hivi karibuni. Baada ya mkutano wake na Zelensky na baadaye mkutano wa pamoja na viongozi wa Ulaya, Trump alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Amesema wamejadiliana kuhusu uwezekano wa kufanyika mkutano wa ngazi ya marais kwa maana ya Putin pamoja na Zelensky katika kipindi cha wiki 2 zijazo, na kisha kufuatiwa na mkutano mwingine wa pande tatu utakaowaleta pamoja yeye mwenyewe Trump, Putin pamoja na Zelensky. Maafisa wa ikulu ya Urusi, Kremlin, wamethibitisha pia mazungumzo kati ya Trump na Putin na utayari wa kiongozi wa Urusi wa kushiriki jitihada zote za kidiplomasia kumaliza vita vinavyoendelea. Viongozi wa Ulaya waliomsindikiza Zelensky mjini Washington nao kwa nyakati tofauti wamezungumzia mkutano huo uliofanyika jana ikulu ya White House. Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani amesema ameridhishwa na matokeo ya mkutano huo na kwamba umepindukia matarajio waliokuwa nayo hapo kabla. Ameyataja mazungumzo hayo kuwa ya wazi, lakini amesisitiza mkutano unaopangwa kuwakutanisha viongozi wa Ukraine na Urusi utafaa ufanyike wakati mapigano kati ya pande hizo mbili yamesitishwa. Suala la kusitishwa vita angalau kwa muda mfupi limekuwa ajenda muhimu ya viongozi wa Ulaya wanaojihusisha kwa karibu na juhudi za kumalizwa mzozo huo wa Ukraine. Viongozi wa Ukraine waliokuwa Washington nao wametoa mtizamo wa chanya kuhusu kile kilichofanikiwa kwenye mashauriano hayo. Miongoni mwao ni Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Rais Alex Stubb wa Finland na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Kinachosubiriwa sasa ni kupangwa kwa tarehe na mahala yatakapofanyika mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya Urusi na Ukraine na mikutano mingine itakayofuata kwa kile kitakachoafikiwa. Jina langu ni Salumu Amani na hii ni Cawabe News.